Watu wengi wangependa kunipenda kwa kweli, lakini kwa sababu mioyo yao si yao wenyewe, hawawezi kujidhibiti wenyewe. Watu wengi hunipenda kwa kweli katika majaribio ninayotoa, lakini hawana uwezo wa kuelewa kwamba mimi kwa kweli nipo, na wananipenda tu katikati ya utupu, na si kwa sababu ya kuwepo kwangu halisi. Watu wengi, baada ya kuweka nyoyo zao mbele zangu, hawazijali, na hivyo nyoyo zao zinanyakuliwa na shetani wakati wowote anapopata nafasi, na baada yake huniacha. Watu wengi hunipenda kwa dhati ninapotoa maneno yangu, lakini hawathamini maneno yangu katika roho zao, badala yake wakiyatumia kwa kawaida kama mali ya umma na kuyatupa yalipotoka wakati wowote wanapotaka. Mwanadamu hunitafuta akiwa na maumivu na hunitazamia akiwa na majaribu. Wakati kuna amani, yeye hunifurahia; wakati wa hatari, yeye hunikana. Wakati ana kazi nyingi, yeye hunisahau, na asipokuwa na kitu cha kufanya, yeye hufanya vitu kwa namna isiyo ya dhati. Lakini kamwe hakuna yeyote ambaye amenipenda katika maisha yake yote. Ningependa mwanadamu awe mwenye bidii mbele zangu. Mimi simuombi chochote, ila tu watu wote wanichukulie kwa umakini, kwamba badala ya kunihadaa waniruhusu kurudisha uaminifu wa mwanadamu. Nuru yangu, mwangaza na gharama ya juhudi zangu huenea kwa watu wote, ilhali hivyo pia ukweli halisi wa kila tendo la mwanadamu huenea kwa watu wote, kama ufanyavyo wao kunidanganya. Ni kama kwamba viungo vya udanganyifu wa mwanadamu vimekuwa naye tangu tumboni mwa mamake, kama kwamba amekuwa na mbinu hizi maalum za kuhadaa tangu kuzaliwa kwake. Kuzidisha, hajawahi kufichua siri yake. Hakuna mwanadamu aliyewahi kutambua chanzo cha ujuzi huu wa udanganyifu. Matokeo yake ni kuwa mwanadamu anaishi katika udanganyifu bila kujua, na ni kana kwamba yeye hujisamehe mwenyewe, kana kwamba ni mipango ya Mungu na siyo yeye kunidanganya. Je, hiki sicho chanzo halisi cha mwanadamu kunidanganya? Je, huu sio mpango wake wa ujanja? Sijawahi kuchanganywa na ushawishi na hila za mwanadamu, kwa maana mimi nilishatambua kiini chake muda mrefu uliopita. Nani anayejua kiasi cha uchafu ulio katika damu yake na kiasi gani cha sumu ya shetani kimo ndani ya mafupa yake? Mwanadamu anapata uzoefu wa sumu hii kila uchao, hata anakosa busara ya kufahamu maafa ya shetani, na hivyo hana nia ya kutambua sanaa ya uwepo wa afya.